Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Otile Brown pamoja na Harmonize. Otile Brown bana, kupitia kurasa yake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe hapa mrefu sana ambao unamhusu yeye pamoja na Harmonize. Tunafahamu Otile Brown anafanya vizuri, ni msanii kutokea Kenya, anafanya vizuri sana. Na Harmonize juzi kati alipokuwa Naivasha huko Kenya aliweza kusema kwamba wangapi mnatamani kuona EP yangu pamoja na Otile Brown? Watu wakashangilia sana kwa sababu najua moto wa Otile Brown na moto wa Harmonize ni moto mkubwa sana. Kwa hiyo wakikiwasha wote basi itakuwa ni hatari, itakuwa ni balaa kubwa, itakuwa ni balaa kubwa sana. Umeona? Sasa Otile Brown kupitia kurasa yake wa Instagram kwenye story kule ameweza kuandika ujumbe kuashiria kwamba tayari ile kazi ambayo moja ya kazi ambayo Harmonize aliweza kuambia kwamba mashabiki zake kwamba wangapi mnahitaji kupata EP kutoka kwangu pamoja na Otile Brown imeshafanyika na mambo ni moto sana. Unaambiwa ngoma hii ni ngoma moja kali sana, ni ngoma moja kali sana, kwa sababu mpaka Otile Brown mwenyewe kakili kasema kwamba hii ngoma ni hatari. Otile Brown kibongobongo hapa ameshafanya kazi na wasanii tofauti tofauti, akiwemo Alikiba, akiwemo Jux na wengine pia. Umeona? Kwa hiyo unaona kwa hiyo ngoma ambayo kafanya na Alikiba ni ngoma nzuri, ilienda mbali sana. Ile ngoma ni kali of course. Aliyofanya pia na Regina Reji ya kwake Jux pamoja na huyu, ngoma ilienda viral sana. Sasa tunasubiri tena tuone ngoma yeye pamoja na Harmonize, je, itakuwaje? Lakini Otile mwenyewe anatuaminisha kwamba hii ngoma ni kali sana. Kupitia kurasa yake wa Instagram anasema kwamba wake up to Harmonize. Jamani, amkeni, amkeni. Verse, akasema verse on our first song, verse ya kwa Harmonize kwenye ngoma yetu ya kwanza ni hatari sana, kaua baraa, kaua baraa, baraa tupu jamaa. Huyu jamaa ni mbishi sana kikweli, afa akacheka. Harmonize, I'm super excited for your fans. Yani hii ngoma itaenda kuua, ni hatari. Hasa kwamba hii ngoma ni hatari, yani verse ya Harmonize ya ngoma ya kwanza ni moto sana, kaua baraa. Afa akasema huyu jamaa ni mbishi kihatari, ni mbishi hatari. Hiyo ni Otile Brown. Watanzania wakaja kusema kwamba Otile Brown anasema Harmonize kaua sana kwenye verse ya wimbo wao wa kwanza ambao utakuwa kwenye EP yao. Anasema Harmonize ni mbishi mno, kaua sana kwenye hii nyimbo, ni hatari. Kaikubali yeye mwenyewe Otile Brown. Je, ni kweli? Tusubiri tuione itakuwaje, hiyo ngoma itakuwaje. Lakini ndio hivyo, tumeshaambiwa na mwamba mwenyewe ameua Harmonize kwenye ngoma hiyo. Wanasema kwamba ameua nini? I know Godai mabebe. They say me you know gonna fuck. Jamani, kwa hiyo ndo Kiingereza cha Harmonize anachoimbaga. I know go die mabebe, say me ni you gonna fuck. Sasa kama nyimbo ikitoka I go die mabebe, unakuta unabaki unajiuliza Otile alimaanisha ngoma gani? Kwamba ameua katika ngoma ipi? Kwa sababu sisi tunajua kabisa Harmonize akishatoa ngoma I go die mabebe ndo zitakuwa ni nyingi sana. Yuko basti mamendula. Wanasema kama unachezaje inawachanganya alafu linaka kwamba unachezaje inawachanganya alafu likaja bomu kutoka Gambia, wanavurugwa kabisa, yani mwamba anazidi kuwaua. Show ya jana kaua sana huko Gambia, mtaa mpata mziki. Kwa hiyo inazidi kuwavuruga watu wengi sana. Wanasema kwamba sijui kwa nini tembo hali nyama. Wanasema kwamba Otile Brown ndo nani jamani, mimi simjui. Watu wanadharau jamani, wanadharau. Ila of course, lakini pia unakuta sio mpenzi wa muziki, kwa hiyo unakuta hamfahamu kweli. Kwa hiyo sishangai na sikusema kama anadharau, simaanishi kwamba hivyo. Lakini Otile Brown kwa sababu ni mkubwa sana, kwa kama wewe ni mfuatiliaji wa muziki lazima unakuwa unamjua, ni msanii mkubwa kutoka East Africa, vitu kama vile anajulikana. Lakini tunaposema kwamba Otile Brown ni nani, maana yake kama wewe basi unakuwa hata muziki ufuatilia hata kibongo bongo tu unakatoa hata msanii fulani ukasema kama simjui, sijawahi kumuona kabisa, ndo kwanza namuona hapa kwako. Unaweza kama Harmonize win to win, win to win versus Harmonize. Next ndo nini? Wanasema kwamba Otile Brown wanazingua bana. Anogodai ndo unasema kwamba jamani mbisha ameua. Acha tuone itakuwaje hiyo ngoma. Wasema kesho collab na Otile Brown hamo namjua. Wanasema kwamba ngoja mimi ni comment haraka haraka kabla wale wa kufunga kamba za viatu wajaja, okay? Wanasema nakubali wote jamani, ni watunzi wakali sana. Otile pamoja na Harmonize wako vizuri sana. Wanasema kwamba hasa sasa kuna mtu mfupi alafu asiwe mbishi.
Harmonize ni mbishi kwa sababu ni mfupi, ndo by nature ya watu ndo nature ya watu wafupi kuwa wabishi na vitu vya ambavyo vina hataki kubishi, wenyewe wanabishi tu, wako hivyo siku zote. Wanasema kwamba du, aisee jamani, mambo ni hatari, mambo ni moto sana kwa kweli. Tunasubiri tuione hiyo ngoma itakuwaje. Wanasema Otile Brown anasema Harmonize kaua sana kwenye verse ya wimbo wao mpya. Anasema jamani, mbishi sana, huwezi kumchomoa kwa utunzi. Jamani hatari sana. Kwa kaamua kupita mle mle na kamkalisha vibaya sana mpaka Otile Brown mwenyewe anakiri. Wanasema kwamba ni kiki tu hapo jamani, hamna ngoma wala nini. Hiyo ni kiki tu wanatengeneza waweze kuongelewa, lakini hapo hamna ngoma yoyote. Wanasema kwamba hii naisubiri kwa hamu sana. Namfahamu Otile Brown uwezo wake, namfahamu pia Harmonize uwezo wake ni mkubwa. Kwa hiyo naamini ngoma yao itakuwa ni kubwa sana tena kupita maelezo. Wanasema kwamba hilo halina ubishi. Wanasema jeshi, tunasubiri ngoma yako baba, achia kitu baba, achia kitu, achia kitu. Wanasema kwamba jeshi kama jeshi, jeshi kazini. Tunasubiri ngoma yako baba. Na Otile Brown ameshakina kusema kwamba Harmonize ni mbishi sana, na kwenye verse ambayo kaweza kuweka kwenye ngoma ya kwanza, kwa sababu ni ngoma ambayo inatakiwa wanatoa EP, na EP inasemekana itakuwa na nyimbo tano. Nyimbo tano maana yake zote watakuwa na Otile Brown. Sasa hii ya kwanza ndo Harmonize kaua. Je, ya pili na tatu na ya nne itakuwaje? We are waiting for it. Tunasubiri tuone itakuwaje. Tunasubiri tuone itakuwaje. Mambo ni mazuri, mambo ni moto, mambo ni safi, mambo ni burudani, mambo ni kila kitu, mambo ni kamseleleko. Sasa unasema kwamba jamani, Harmonize ataua sana kwa sababu namfahamu uwezo wake kwenye masuala ya utunzi, hasa anapokutana na msanii ambaye ni mkali pia huwa anatunga kitu ambacho ni makini sana. Namuelewa sana mshikaji, namuelewa sana. Akiwa serious na mkazi basi anaua mno. Unasema kwamba anasemaje huyu? Alafu tambua kuwa okay, matangazo ya biashara. Anasema kwamba okay, mwanamke huyu jamani, mimi namuelewa sana. Mwanamke tena. Hizo ilikuwa ni comments za watu kwenda kwa Otile Brown pamoja na Harmonize baada ya kuwa amepost taarifa Otile Brown kwenye page yake ya Instagram kwamba verse ya kwanza ya ngoma yao ya kwanza ya kwake Harmonize, yani verse ya kwanza ambayo kaimba Harmonize kwenye ngoma yao ambayo wameshirikiana kati ya EP ambayo itakuja kutoka muda mrefu walivyodai wenyewe, Harmonize kaua sana, kapiga kaua sana, na mshikaji ni mbonge la mbishi, anajua sana, anajua paka na kela. Kwa hiyo amemappreciate mwenyewe. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.